Wapi? Tulia nini? Tulia nini? Hapana nini?
Mkufu uko wapi?
Tunataka mkufu.
Tulia.
Eh?
Blaza.
Vipi?
Poa, mimi natoa mkufu blaza.
Sikia.
Poa blaza. Mimi sitaki cha kusikia wala cha kusikilizwa.
Hata kama hutaki usivue mkufu, sawa?
Blaza, mimi mkufu navua. Hiyo liwalo. Kama nilivyokuambia.
Sasa unajua
Na mfano nimevua mkufu, nini ambacho sasa kitanikuta nini?
Utakufa.
Blaza, mimi nilikwambia before kabisa blaza, mimi nilikupanga kwamba
Wewe jamaa mbishi.
Mimi nilikupanga mapema kwamba mkufu blaza, mimi siwezi blaza, mimi siwezi blaza.
Wewe hebu nisikilize kwanza, nisikilize. Nisikilize bana, sikia. Kwanza upunguze hasira, sawa?
Kwa hiyo maisha yangu sasa ni mkufu mwanangu, maisha yangu ni mkufu. Si ndio hivyo mwanangu?
Wazazi wako wewe unaongea sana.
Maisha yangu ni mkufu sasa.
Sikia.
Na bado yani nikwambie sasa blaza. Nikwambie sikiliza blaza, tulia.
Sikia, sikia, wewe. Yeah.
Cha kwanza kabisa bado sijabadilisha jina.
Wewe unataka kuelewa hautaki?
I mean kwamba nitoke kwenye Kenneth niitwe baba fulani. Sijabadilisha jina blaza. It means kwamba mkufu blaza, kwa hiyo hata kama nikiwa nimelala na mtu mkufu bado nitakuwa nao mwanangu yani. Kwa nitakuwa nao mwanangu au vipi?
Tatizo lako wewe unaongea sana. Sikiliza. Sikiliza, mkufu usivue. Sawa? Hakuna kuvua nini? Mkufu. Nisikilize. Unajua kuna vitu bado hujaelewa. Nasikia wewe?
Wa blaza, mbona kama shida hizi mwanangu?
Shida gani bana? Hivi wewe ukivaa huo mkufu.
Okay, poa. Haina noma.
Yeah.
Haina noma. Ila mimi blaza nakwambiaje?
Nini?
Hii ndoto ambayo nimeota yani ikitokea tu, yani ikitokea tu hata kidogo.
Unafanyaje?
Hata dalili tu blaza.
Unafanyaje?
Siwezi kuendelea kukaa hivi, siwezi.
Yeah.
Siwezi blaza, siwezi.
Dogo, twende sehemu, twende. Twende.
Oh, twende basi.
Twende.
Niambie teacher.
Ndio vipi?
Kwema.
Mbona huonekani siku hizi wapi?
Nipo, si unajua likizo ni ndefu ndugu yangu.
Au majukumu sana labda.
Ni kweli majukumu yapo.
Huko ulikuwa unatoka wapi?
Natoka nyumbani hapa, mguu ulikuwa kwako, kuna naelekea kwako hapo. Kuna kitu ndugu yangu kinanisumbua sana.
Basi.
Vipi likizo ndugu yangu, unaionaje?
Likizo mimi naona isomeke kabisa.
Kwa nini?
Yaani naona tu bora, yani bora shule ifunguliwe mapema yani. Unaona tu jua lenyewe linavyochemka hivi alafu.
Ni ukweli maana unajua nini?
Kuna kazi yote hapo.
Unapokuwa mwalimu ni vizuri zaidi ukajiwekeza na biashara hizi ndogo ndogo, maana mishahara inachelewa sana siku hizi.
Eti.
Sasa ndugu yangu, yote tisa. Hapa kwako kimeleta kitu kimoja, yani shemeji yako ananisumbua sana ndugu yangu.
Huyu mke wako wa nyumbani.
Ndio. Tabia zake siku hizi yani sizielewi. Sizielewi kabisa. Anadiriki kutembea na vijana wanafunzi wetu, Samsoni huyu KDB, si unamjua?
Yule kijana mkorofi korofi.
Yule KDB yule.
Ana mwili mkubwa hivi.
KDB ana mwili mkubwa. Yule kijana kawaida yule mkorofi mkorofi yule.
Mbona kama namuelewa. Anatembea na I see.
Ndio hivyo. Nimejaribu kumkanya sana mke wangu lakini haelewi. Ndio yake anatukana mbele ya watoto, angalii kwamba tumekaa situation gani, anaanza kunitukana tu kwamba "Oh, hivi mbona unanizoea sana?" Mimi ndugu yangu.
Sasa wewe ukifikiria chanzo ni nini labda mpaka yote hayo yanatokea?
Sijajua ni kipi kinachomfanya afanye hivyo. Alafu ukiangalia mke wangu ni mtu mzima, yule ni mtoto. Hivi anamjengea maisha gani kijana? Au wazazi wake waligundua hilo kwamba mke wangu anamtaka mwanafunzi?
Yaani hata wewe tu anakuweka katika yani
Si aibu hii? Hata mwanafunzi mimi ataniheshimu yule? Kwa kweli ndugu yangu, hicho kitu kinaniuma sana. Kinaniuma sana.
Sasa hapo cha kushauri mwalimu mwenzangu.
Ndio.
Unajua kwanza kwenye ndoa kuna mambo mengi. Kama nilivyokuambia kwenye ndoa kuna mambo mengi.
Na kweli.
Na ukizingatia yule ni mke wako halali kabisa wa ndoa. Sasa kama ni mke wako, hizi changamoto ndogo ndogo, hebu jaribu kuzivumilia na kuangalia ni namna gani ya kuweza kuzitatua.
Na kweli.
Kwa sababu kwenye ndoa bwana, hizi changamoto ni kawaida. Na ukilegea kidogo tu kukubali hizo changamoto zikaweza kukuendesha, basi jua kabisa ndoa yako utaikosa. Cha kufanya wewe mvumilie, alafu angalie yani chanzo ni kipi hadi anafanya hivyo. Yaani ukae naye umuulize kabisa. Naona kuwa unapeleleza chanzo ni nini. Au ni kitu gani ambacho unafeli.
Sawa. Nimekuelewa ndugu yangu.
Sababu pale hivi.
Na unajua kabisa mimi, yani singekuwa watoto, yule mwanamke mimi ningemwacha. Ila kwa sababu mimi nampenda na naangalia familia yangu, tumetoka naye mbali sana.
Yaani kuvumiliana waga ni jambo la kawaida kabisa kwenye ndoa.
Na kweli.
Ingawaje sijaingia, lakini usinichukulie vibaya. Najua mengi kuhusu ndoa ingawaje.
Hapana, ndio maana nikahitaji wewe ndo ndugu yangu, wewe ndo mtu wangu wa karibu.
Kwa sababu hayo mambo yanatokea kwa watu wengi, na wewe sio mtu wa kwanza labda kutokea hayo yote.
Na kweli.
Teacher.
Bwana Daudi.
Eh.
Vipi kijana?
Ah, shikamoo teacher.
Marhaba.
Eh.
Tupo kijana wangu.
Teacher, shikamoo.
Marhaba, vipi?
Safi.
Upo?
Ah, nipo teacher.
Umejisogeza kwa ajili ya likizo.
Yaani ndio hivyo. Eh, maana kidogo kidogo mara moja moja sio?
Naona mambo sio mabaya kijana wangu.
Nilikuwa nimeenda kwa Maza mara moja kumsalimia.
Oh.
Eh, nienda kumuona Maza.
Sawa sawa.
Kwa sasa hivi ndo narudi.
Eh, ndo narudi.
Ah.
Eh.
Ndugu yangu, acha nikafanye kwanza majukumu ya nyumbani hapo kidogo.
Tutawasiliana. Kwamba naenda kulala tu na unaonekana umechoka sana.
Hapana. Hapo kuna majukumu ambayo nafuatilia kidogo, kuna process ambazo zimeingiliana hapo nyumbani. Kaziseti baadaye mambo mengine yaendelee.
Basi sawa.
Shukrani. Tutawasiliana.
Naam.
Vipi mwanangu?
Fresh tu.
Kama kawa.
Uko poa?
Yaani niko fresh mwanangu.
Nipange jamaa wangu. Za siku nyingi vipi?
Nzuri tu. Za siku vipi?
Safi.
Au sio? Mnanenepa tu mwanangu. Unajua Au sio?
Kawaida tu, kawaida tu jamaa yangu.
Likizo vipi mwanangu wewe?
Fresh tu. Nilikuwa naelekea kwa nani ni hapa kwa Kenneth. Ila japo tumekutana na wewe si.
Sasa inabidi hivi nini? Inabidi twende wote hivi afu tageuza wote.
Au sio?
Silikize mwanangu nikatoe. Nikatoe hizi mwanangu.
Kweli tena unajua siku nyingi jamaa yangu.
Mwanangu ndio hivyo tena. Yaani mwanangu.
Kenneth.
Safi Kama kawa.
Kenneth.
Fresh.
Fresh kabisa.
Fresh.
Nipange.
Good. Nimepotea kishenzi kweli.
Kama wewe.
Sisi ndio leo tumeona tuje tumtembelee sasa.
Mimi nakuonaga wewe ila huyu.
Mimi najua tayari ushasafiri kwanza sijui nini.
Mimi nilikuwa
Mambo au kazi nyingi.
Baadaye.
Sawa bwana.
Blaza habari?
Sawa.
Wewe.
Unaingia wapi mwanangu?
Ndio tulikuwa kusalimia.
Wako hapo.
Twendeni basi kwa hapo chini tunyoshe miguu nini.
Fresh.
Long long time kishenzi yani.
Kitambo sana.
Siku nyingi. Huyu jamaa.
Sikilizeni, sikilizeni, hebu tulieni kwanza, tulieni. Ile dogo anatakiwa yani leo iwe
Tunamfinya kino.
Pause.